Songea TV.
Kwa upande wa majengo, baadhi ya majengo tumefurahi hayo kwa 100% tutatengeneza upya, sio kuyabomoa, kuyaimarisha, yabebe ile historia, lakini vile vile kuboresha mazingira yake. Na kwa yale ambayo yamebakiza kuta tu, kama ule ukumbi ambao Samora Machel alikuwa anatumia, ile nayo itaweza kujengiwa uzio mzuri, ikahifadhiwa kuta tu, ikajengwa kibanda kizuri cha maelezo, na tukiwahusisha wenzetu wa Msumbiji, hata baadhi ya nyaraka zinaweza zikaletwa hapa. Mimi Dar es Salaam nayo pikipiki ya Samora Machel aliyokuwa anaitumia umeiona, ilikuwa na sehemu ya pembeni alikuwa anakaa yeye na dereva wake, wanavaa bunduki watu wawili mgongoni, ipo pale tunahifadhi mpaka leo. Nafikiri Msumbiji wanaidai kweli, kwa sababu jamani, sisi na nyie, sisi tuko pamoja tu. Ni baadaye tutakapofanya maamuzi, tutakapojenga pengine hata hapa museum, nyumba ya kumbukumbu, mnabeba kitu kama kile kukileta hapa, ni sehemu ya makumbusho, ni sehemu ya utalii, ili itawaletea kwa kweli kipato kizuri sana wana Masonya. Lakini na nyewe wenyewe mna wajibu wa kulinda haya maeneo. Naombeni sana wazee, mpo hapa, lindeni haya maeneo. Yakipotea haya kabisa, mmejipoteza wenyewe. Haya ni rahisi sana kuyarejeshea, tukija tu na maafisa wa Msumbiji waliohusika, wakija hapa sema, hii michoro yake ni hii. Tukirejeshea la kwanza, la pili, la tatu, historia tosha kwa zaidi ya miaka 200 ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna wajibu wetu kulinda wote, kulinda uhuru wa nchi hii, kulinda maadili yetu, kulinda historia yetu na kulinda nchi yetu.
Majengo yalijengwa ni muda mrefu, na nadhani kwa historia ni miaka ya 60 na ndio ambayo majengo yamejengwa, lakini mpaka leo bado yapo. Kwa hiyo tunaendelea kuvitunza na kuviimarisha ili viendelee kutusaidia kwa sababu ni historia tosha ya kwetu na ya Msumbiji.